Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Baada ya maombi ya muda mrefu zaidi ya binti Tiffah kwa baba yake na kusema kwamba baba, inakuwaje, mbona nashindwa kukuona, hatimaye sasa naweza nikasema kiu yake itakuwa imekwisha kamilika kwa sababu Diamond Platnumz amekwisha fanya maamuzi. Unataka kujua Diamond Platnumz amefanya nini? Basi baki hapa hapa Matukio Online TV kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana Simba ametoa neno na neno hilo ni kuhusiana na familia yake iliyopo nchini Afrika ya Kusini, lakini pia vile vile na jambo zima kuhusiana na mama watoto wake huyo bibie Zari the Boss Lady. Je, nani anakwenda kulipiwa mahali? Ni Hamisa Mobetto? Hapana. Ni Tanasha Donna Oketch? Jibu ni hapana. Je, ni Wema Sepetu? Mambo hapana kabisa. Moja kwa moja mahali inaelekea nchini Uganda. Unajua Uganda ni nani mzaliwa wa Uganda au asili yake ni Uganda? Hapa utajua moja kwa moja kwamba ni bibie Zari the Boss Lady ambaye ameweza kumzalia watoto wawili. Bwana Tiffah alikuwa akizungumza mara kadhaa na kusema kwamba baba, inakuwaje, mbona nikikupigia simu unakata, lakini pia vile vile sijakuona kwa muda mrefu. Wote tunatambua kabisa kwamba Tiffah ni moja ya watoto vipenzi kabisa wa nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz, na hivyo basi Tiffah pale ambapo anazungumza chochote kile basi ni lazima baba yake atatekeleza. Bwana Simba ametoa kauli. Kauli yenyewe ni kwamba sasa yupo tayari kwa ajili ya kuelekea nchini Afrika ya Kusini, kwa sababu awali tuliweza kusikia kwamba endapo janga lile lingekuwa lilimalizika mapema basi watoto wangeweza kuja huku nchini Tanzania na mama yao kwa ajili ya kuja kumuona baba yao, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba janga lile liliendelea mpaka pale ambapo huku kwetu masuala mazima ya shule tunatambua kabisa kwamba Tiffah na Nillan ni watoto ambao tayari wamekwisha anza masomo. Kwa hivyo basi janga ambapo limekwisha malizika na watoto wamekwisha anza masomo, lakini pia vile vile ikiwa inaelezewa kwamba nchini Afrika ya Kusini hali bado ni tete kidogo, lakini Diamond Platnumz amekwisha tangaza na kusema kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kuwaona familia yake, watoto wake na pamoja na mke wake kipenzi kabisa ambaye kwa hivi sasa mahusiano yao mambo ni moto zaidi, ikiwa inasemekana kwamba wawili hao hivi karibuni wanaweza wakawa mke na mume baada ya Diamond Platnumz kwa ajili ya kutangaza kwamba atakwenda kulipa mahali, na inasemekana kwamba mahali hiyo inakwenda huko huko nchini Afrika ya Kusini. Juma Lokole akiwa ni moja wa mbea au watu mashuhuri zaidi ndani ya hii familia, ukaribu wake na mambo yake jinsi yanavyozidi kwenda, lakini pia vile vile kwa ajili ya kuzidi kuvujisha siri nyingi, amekwisha weka wazi na kuweka bayana kwamba familia hii inakwenda kuoa nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba inaweza ikawa ni moja ya bahati kubwa zaidi ya bibi Zari the Boss Lady. Lakini pia vile vile Tiffah naweza nikasema ni moja ya mtoto ambaye atafurahi zaidi baba yake pale ambapo ataelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kuwaona. Mjiulize tu, baba hujamwona muda mrefu au kama hujamwona mzazi kwa muda mrefu zaidi, na ghafla akaweza kuja moja kwa moja, itakuwa ni shangwe na burudani, kwa sababu watoto hawa wanampenda sana baba yao kuliko ambavyo watu hufikiria. Kwa hivyo baada ya Simba kuweza kutangaza, hii ni mwendelezo wa yale matukio ambayo yamekuwa yakitokea. Diamond Platnumz ameweka ukaribu wake au ameweka masuala yake vizuri na bibi Zari. Wengi wakajiuliza, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba majibu yake yalikwisha patikana. Lakini pia vile vile jambo la kushtukiza, ghafla Diamond Platnumz ameweza kununua gari na kumkabidhi mama watoto wake huyo. Lakini halikuwa la kushangaza sana kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Zari ni mke wa Diamond Platnumz, ameweza kumzalia watoto wawili. Kwa hivyo kila anachokifanya huenda ikawa ni moja baraka na mikono yake kwa ajili ya kutoa pongezi na shukrani kwa mdimbwende huyo na mfanya biashara mwanamitindo Zari the Boss Lady, na pia vile vile ikawa ni moja ya kutoa mali kwa watoto wake hao. Si kwamba ugomvi ambao ulikuwa umetokea baina ya wawili hao ulikuwa ni chanzo cha wao kuweza kutengana, hapana. Mimi naweza nikasema kwamba wawili ambao wamependana, endapo inatokea sintofahamu baina yao, amini kwamba wewe hupaswi kuwashauri au kumpa mmoja maneno ambayo kiukweli yatakuwa yakiua mahusiano yao, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kutia aibu na utaona aibu kweli, na utatamani hata uweze kuwakwepa kila wakati pale ambapo unakutana nao. Na hiyo limewakumba watu wengi ambao walikuwa wakisemea vibaya hii couple.
Kwamba huenda isiweze kurudi kabisa town, lakini kwa sasa naweza nikasema kwamba hii ndiyo habari kubwa kwa mjini kwa sasa, kwa sababu wawili hao inasemekana sasa wamekwisha weka mapenzi yao moto, wamerudiana, kila kitu kinakwenda vile ambavyo walikuwa wamepanga. Mimi sina doubt kabisa, kwa sababu naamini kabisa kwamba mahusiano yao ni moja vitu muhimu zaidi, lakini pia vile vile ni moja ya vitu vizuri. Malezi ya watoto yatakwenda vyema, watoto wataenjoy kwa sababu Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady inasemekana kwamba ni watu ambao walikuwa wanapendana. Kama unakumbukumbu vizuri, moja ya interviews ambazo aliwahi kufanyiwa Diamond Platnumz alikwisha kili na kusema kwamba yupo tayari kutembea kwa miguu kutoka au kutembea kwa magoti kutoka nchini Tanzania mpaka pale ambapo mahali atakuwepo bibie Zari. Hiyo yote ni kwa ajili ya kwenda kumwomba msamaha tu. Unaweza kuona kabisa kwamba huu ni upendo wa namna yake. Mtu hawezi kufunguka tu hayo mambo yote, atakuwa anajidhalilisha, atakuwa anaonekana na mambo mengi, lakini mwisho wa siku kwenye mapenzi hakuna kujidhalilisha. Mtu anaongea kile ambacho kipo ndani ya moyo wake. Mapenzi majani popote yanaota. Hivyo basi Diamond Platnumz mapenzi yake yameota kwa bibie Zari the Boss Lady, na hivyo basi wakati mwingine anakuwa anashindwa kujizuia, na moyo siku zote huwezi kupingana nao. Hicho ndicho kitu ambacho aliweza kukifanya Diamond Platnumz, labda kuweza kupingana na moyo wake na ukweli kwamba yeye anampenda Zari, lakini mwisho wa siku ameamua kukubali na kunyosha mikono na kusema kwamba Mama Tiffah, kama inawezekana basi tuyamalize yale ambayo tulikuwa tumekoseana, tusameheane ili maisha yazidi kuendelea, kwa sababu Simba alikuwa akiumia kuona watoto wake hawezi kuwaona, lakini pia vile vile kulikuwa kuna drama ambazo zilikuwa zikiendelea na kusema kwamba huenda watoto wake wasiweze kuja kabisa nchini Tanzania kutokana na kukasirishwa kwa bibie Zari the Boss Lady. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba baada ya Simba yeye mwenyewe kuweza kutangaza kwamba atakwenda nchini Afrika ya Kusini, imekuwa ni bonge moja la breaking news. Lakini pia vile vile just imagine mapokezi yake, Zari anakwenda airport kwa ajili ya kumpokea baba watoto wake, ambaye kiukweli ni mimi naweza nikasema yote mapungufu ambayo anakuwa nayo mtu tunaweza tukayaweka pembeni, lakini mimi nasema kwamba Diamond Platnumz ni moja ya baba bora zaidi kuweza kutokea, kwa sababu amekuwa akifanya vitu vizuri, akitoa matunzo, akifanya kila kitu ambacho baba anastahili kufanya. Wengine wazazi wamekuwa wakisahau majukumu yao, na hivyo basi mimi naweza nikasema ni jambo la kuweza kuona nini kifanyike ili tuweze kulea familia zetu na si kuzitelekeza. Hicho ndicho kitu cha msingi zaidi ambacho mimi naweza nikakisemea Simba anaendelea kukifanya, lakini safari yake ya kwenda nchini Afrika ya Kusini ndiyo kitu cha msingi zaidi. Lakini kama pia wewe mdau mkubwa kabisa wa matukio, mdau mkubwa kabisa wa bibie Zari, wa Diamond Platnumz, unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini na kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.